Tunaomba tumsikilize mtoa mada kama ambavyo amekusudia kuileta kwetu na hatimaye kuondoka na faida ambayo itatusaidia katika uendeshaji wa mambo yetu. Kwa kuanzia ratiba yetu, nimuombe Sheikh Abdu Akungwa atusomee dua ya ufunguzi ili kuweza kupata baraka katika jambo letu
اللهم إنا نسألك رضاك والهدى ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. اللهم أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أرنا الحق الحق وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه. ويا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب الفقر، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ni wakati wa katibu wa JUMADA Sheikh Kasim Musa kwa ajili ya ukaribisho, atukaribishie wageni wetu, lakini pia atukaribishie mtoa mada wetu, Allah muhifadhi pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Thumma salatu wassalamu ala habibina wa shafiina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutufikisha katika siku hii ya leo, na alhamdulillah, na mahudhurio kama haya ni neema na ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia niwashukuru kwa kuitikia wito ambao tumewaalika taasisi mbalimbali, tumealika wageni rasmi mbalimbali, wote wamefika alhamdulillah, na wengine wapo njiani, nimekuwa nikipokea simu zao, muda si mrefu watafika. Pia tuwashukuru. Ndugu zangu, kama alivyonitambulisha, mimi naitwa Musa Kasim, ni katibu mkuu wa taasisi hii Jukwaa la Maimamu na Maduati Tanzania, kwa ufupi inaitwa JUMADA. Hii ni taasisi ambayo inajikita sana kutazama maimamu, walimu wa madrasa na wale walimu wanaofundisha JK kwenye mashule, namna gani walimu hao watatoka kwenye ile hali dhalilifu, hali ambayo isiyothaminiwa na kuwa kwenye hali ambayo inayotamaniwa na wengine. Kwa hiyo taasisi hii imekuwa ina program mbalimbali za kuwawezesha maimamu hawa kufikia kwenye lengo hiyo tarajiwa, na moja kati ya programu hiyo ni hii ambayo iliyokuwepo leo, namna gani walimu sasa na maimamu kupata namna gani ya kuweza kuendesha taasisi, namna gani kila mmoja aweze kujua majukumu yake katika taasisi. Huyu ni amiri, majukumu yake ni yapi? Huyu ni katibu, majukumu yake ni yapi? Kwa hiyo ni moja kati ya faida ambazo zimeandaliwa na taasisi hii ya JUMADA, Jukwaa la Maimamu na Maduati Tanzania, ambayo ipo chini ya kiongozi wetu Sheikh Suleiman Abdallah Juma. Mwenyezi Mungu amtawilishe umri wake kwenye kuidimia dini. Lakini sambamba na hayo, taasisi hii ilifikiri namna gani pia kuwanyanyua maimamu, ikaanzisha kitu kinachoitwa JUMADA SACCOS. Hii ni SACCOS ambayo target yake ni kuwanyanyua maimamu. Kama tunafahamu kwamba SACCOS ni kitu ambacho kama kikisimama, na inshallah kitasimama vizuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni moja kati ya njia ambazo ni tarajiwa kuwatoa maimamu kutoka kwenye ile hali duni na kuwa katika hali ambayo inatarajiwa na inapendezwa kwa kila. Seme ninawakaribisha sana taasisi mbalimbali na zingine nishaona hapa wawakilishi wa taasisi yao wamefika, UMATA wale ambao tunao na baadhi ya viongozi mbalimbali wamefika. Mnakaribishwa sana, jisikieni mko nyumbani katika mafunzo haya, katika semina hii elekezi, si tu kusikiliza, hapana, kwa sababu katika ratiba tumeona kuna sehemu ya majadiliano. Basi itafikia kipindi tujadiliane, utoe mawazo yako, utoe fikira zako. Ni masomo muhimu sana katika hii Uongozi wetu mbalimbali ni masomo muhimu sana katika nyanja mbalimbali za uongozi wetu. Sababu nikaribishe tena, nirudie na wakaribisha na nimkaribishe mtoa mada wetu mahiri ambaye amehudhuria leo. Tunataraji kabisa tutanufaika kwa mengi sana. Karibuni sana na mjisikie mpo nyumbani. Bila tawfiki wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumemsikia vizuri kabisa na malengo na mwelekeo na misingi ambayo JUMADA imejiwekea katika utekelezaji wa majukumu na kazi zake za kila siku katika kuihudumia jamii hasa ya Kiislamu nchini Tanzania. Kwa ukaribisho huo ni ishara kwamba sasa tunaingia rasmi katika utoaji mada wetu, lakini kabla hatujamkaribisha mtoa mada Ustaz Salum Awadhi, nimwite Ustaz Salum kutoka taasisi inayojishughulisha shirikiana nao katika uendeshaji wa mambo yetu ndani ya JUMADA. Kwa hivyo na yeye tunamkaribisha kabla ya kumpisha Ustaz Salum Awadhi ili alete mada yake. Karibu sana Maalim Salum kutoka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salum Jumanne Salum, natokea taasisi ya Tanzania Education and Development Trust. Hii ni taasisi inayojishughulisha na utoaji wa mikopo kwa wanafunzi, yaani nikimaanisha kuanzia diploma mpaka PhD kwa elimu ya juu. Utoaji wa mikopo uko vipi katika hii taasisi? Kwanza mikopo yenyewe inakuwa haina riba, alafu inakuwa inamhusu mzazi moja kwa moja, yaani inamsaidia mzazi pale anapokuwa amekwama kumsomesha mwanaye kwa level ya kuanzia diploma mpaka PhD. Amejaribu kuomba mikopo ambayo inakuwa ina riba ndani yake. Sasa sisi hicho kitu tunakuwa tunasaidia jamii kuepukana nacho. Anakuja kwetu anafanya maombi ya mkopo huo, tunamlipia mwanafunzi ada chuoni, afu mzazi au mlezi anakuwa analipa ule mkopo kidogo kidogo. Tumemlipia mwanafunzi, let's say tumemlipia milioni 1 au milioni 2 kwa ajili ya miaka yake mitatu au miwili. Marejesho ya huu mkopo unakuwa ni kila mwezi. Unarejeshwa vipi? Tumemlipia mwanafunzi labda milioni 2 kwa muda wa mwaka mmoja. Ile milioni 2 inatakiwa irudishwe ndani ya mwaka mmoja. Marejesho unayapata vipi? Kiwango cha marejesho unakipata vipi? Utachukua kile kiasi cha ada ambacho tumemlipia mwanafunzi milioni 2, utagawanya kwa idadi ya miezi ambayo ni mwaka mzima, miezi mingapi? 12. Kiasi ambacho utakipata hapo ndio kiwango ambacho unatakiwa kurejesha kila mwezi katika ofisi yetu. Kwa nini tunarejesha kila mwezi? Yaani tumemlipia mwanafunzi hapo mzazi anatakiwa arejeshe kila mwezi. Hii taasisi haipo kwa ajili ya kupata faida, kupata chochote kutoka kwa nani? Kwa wanaowakopesha, yani kwa wazazi. Ipo kwa ajili ya kusaidia Waislamu waweze kujikwamua kutoka kwenye janga la kutopata elimu kwa wakati, watoto waweze kusoma, waweze kufanikisha na kuweza kusaidia jamii ya Kiislamu. Unarudisha pesa kwa kila mwezi. Ile pesa unayorudisha tunapata nafasi ya kumlipia mwanafunzi mwingine. Yule tunayemlipia pia naye atarudisha, atalipia mwanafunzi mwingine. Vigezo vinakuwa vipi? Kigezo kikubwa cha kwanza lazima mwanafunzi au mzazi awe na uwezo wa kurudisha ule mkopo ndani ya muda wa masomo. Lazima awe na aidha ameajiriwa au ana kazi binafsi anafanya, kama ni biashara au kuna kampuni anayo, uwe na uwezo wa kufanyaje, wa kuweza kurejesha kila mwezi ule pale mkopo. Kunakuwa na vigezo vingine, lazima kuwe na dhamana. Dhamana hiyo inatakiwa aidha hati ya nyumba, shamba, kiwanja au kadi ya gari au mkataba wa mauziano baina ya hivyo vitu nilivyokutajia kimoja wapo. Unakuja kwetu sisi, unaiacha original, tunabaki nayo ofisini, tunamlipia mwanafunzi. Tukishamlipia mwanafunzi, wewe utaanza kufanya yale marejesho yako, zile repayment zako. Baada ya kumaliza, unakuja ofisini kwetu, tunakurudishia nini? Tunakurudishia hati yako. Ofisi zetu zinapatikana Makumbusho, jengo la Dem Plaza pale floor namba 5, ofisi namba 4 kwa upande wa Dar es Salaam. Ila kwa upande wa Zanzibar tunapatikana Amani Bombay Bazaar. Tupo Zanzibar, kwa pia tupo wapi? Pia tupo Tanzania bara. Kwa namba za simu unaweza kutupata kwa mawasiliano.
Kidogo. Kwa upande wa Dar es Salaam, mawasiliano nafikiri ndio kitu muhimu zaidi, kila mtu anapaswa kunoti ili kuja kututafuta na kupata maelezo zaidi, kwa sababu hapa ni muda mchache sana, siwezi kuelezea kila kitu. Namba za simu kwa upande wa Dar es Salaam 07 49 03 51 08. Narudia, kwa upande wa Dar es Salaam 07 49 03 51 08. Kwa upande wa Zanzibar au visiwani kule, namba za simu ni 07 56 02 48 32. Narudia, kwa upande wa Zanzibar 07 56 02 48 32. Tunapatikana Amani Bombay Bazaar, floor namba 2, ofisi namba C3. Ila kwa upande wa Dar es Salaam tunapatikana Makumbusho, jengo la Dem Plaza, floor namba 5, ofisi namba 4. Mawasiliano nimeshawapatia tayari. Kama kutakuwa na maswali, nimeona kwenye ratiba yetu hapa kuna muda wa majadiliano au na maswali. Kwa nafikiri atakayekuwa na swali alihifadhi. Ukifika huwa kwa wakati wa maswali na majibu, basi yoyote anaweza kuuliza, atauliza na atajibiwa kama inavyotakiwa. Asanteni sana, karibuni TBT, karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma baad, nashukuru kwa ukaribisho wa kuwasilisha mada. Sijui tunafanyaje sasa, kwa sababu mada yangu nimeionyesha huko. Nasemaje? Mtaona? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ningependa mwe mnaona ninapokuwa naviongea. Kuna sehemu natumia majedwali na nini. Mnaona hao mashehe, mnaona?
Sisi hapa mbele tunaona.
Mnaona wote? Sawa.
Naona.
Basi sawa, inshallah.
Ndio unaona.
Waona basi. Kwa sababu hii skrini nyingine imeleta hitilafu kidogo, haijaonekana nafasi. Almuhimu ni kwamba nilipewa na jukumu la kuwasilisha mada yetu ambayo inaonekana hapo, usimamizi na uendelezaji wa taasisi zetu za Kiislamu. Inawezekana baadhi yenu pia mmekuwepo kwenye baadhi ya semina ambazo tulikuwa tukifanya. Tulianza mwezi wa Ramadhani na tumekuwa tuna program ya kukutana na taasisi za Kiislamu mara kwa mara, na tumeshafanya mafunzo mangapi Sheikh? Zaidi tumeshakuwa na semina zaidi ya 5 taasisi za Kiislamu. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunafanya kila weekend. Kikubwa ni kujaribu kubadilisha usimamizi na uendeshaji wa taasisi zetu za Kiislamu na changamoto ambazo tunazoziona. Mimi alhamdulillah nimefanya kazi na taasisi nyingi za Kiislamu karibia zote. Kwa hiyo kwa maana ya ushauri na kuwasikiliza na kuangalia wanavyoendesha masuala yao, kuangalia masuala yao ya kifedha, masuala ya utawala nyingi, na changamoto nyingi zinafanana taasisi zetu. Kwa hiyo hata unapotoa suluhisho inakuwa litaendana sana, kwa sababu changamoto nyingi zinafanana. Ukichukua misikiti 100, asilimia 99 na uhakika matatizo yao yanafanana. Ukichukua taasisi za Kiislamu 10, asilimia 80 90 matatizo yao yanafanana, aidha kwenye utawala, kwenye usimamizi kwa maana ya governance, kwenye masuala ya fedha, kwenye masuala ya miradi, kwenye masuala ya rasilimali watu, matatizo mengi yanafanana. Kwa hiyo nitajaribu kugusia baadhi ya maeneo, lakini hasa nitagusia maeneo makubwa matatu ambayo mimi naamini tukiweza kuyafanyia kazi haya maeneo matatu tunaweza tukafanya vizuri sana kama taasisi za Kiislamu. Kwanza, usimamizi wa taasisi kwa maana governance, utawala wa hizi taasisi, masuala ya bodi, kazi za bodi, usimamizi, kwa sababu bodi ndio kila kitu. Taasisi ambayo haina bodi ni taasisi ambayo haiwezi ikafanya mambo yake vizuri kama tutakavyoona, na kama ina bodi lakini bodi ni dhaifu, pia taasisi haiwezi kuwa imara. Na bodi ikishakuwa na migogoro, taasisi ndio ishakufa. Unaelewa masheikh? Kwenye bodi. Lakini pili, fedha.
Kama huna fedha huwezi kuendesha taasisi. Kuna mambo utafanya, watu watajitolea, lakini itafika sehemu utafika mwisho, hutaweza kufanya, huwezi kukua, huwezi kutanuka, huwezi kuwa na matawi, huwezi kuwa na watu imara wa kufanya kazi kwenye taasisi, kwa sababu watu wanabidi wafanye nini? Si walipwe, si ndio? Watu wanajitolea mpaka sehemu fulani, lakini kuna mahala watu inabidi wafanye nini? Walipwe. Unataka mhasibu msomi, taasisi yako inataka misaada, unakuja kwangu mimi unaambia Sheikh Salum, tupatie bana, tuna mradi shilingi ngapi? Tunataka milioni 50. Nitakuuliza una mhasibu ili awe ananipa ripoti za fedha, si ndio? Sasa mhasibu ni katika watu wale waanzilishi, mmoja anakuwa mhasibu, mwingine anakuwa katibu, mwingine anakuwa mwenyekiti. Mwanzo unaweza ukafanya, lakini inafika sehemu huwezi. Lakini eneo la tatu ni katika swala la miradi. Kwa hiyo tutaongelea mambo matatu: utawala, fedha na miradi na upatikanaji wa fedha katika mifumo ambayo inakubalika kisheria na kisharia kwa Tanzania inshallah. Nadhani wengi tunafahamiana, lakini mimi taaluma yangu ni fedha, maana ya finance, na alhamdulillah nimesoma fedha katika dunia zote mbili, fedha za kikawaida na fedha za Kiislamu kwa maana Islamic finance, lakini pia masuala ya utawala, usimamizi, masuala ya mikakati. Na sasa hivi nafanya degree yangu ya dini chuo kikuu cha Kiislamu cha Minnesota Marekani, ili kuongeza kidogo elimu hapa na pale. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo nina taaluma na nilikuwa nimefanya hizi kazi sasa hivi miaka 17 kupitia kampuni ambazo naziendesha. Moja ya kampuni ni hii, mmeiona hapo shirika, mtakuwa mmeshaisikia, mmeona. Tunatoa huduma za uwekezaji wa halal. Uwekezaji wa halal. Kwa sababu watu wengi Waislamu wameingia kwenye madimbwi ya kuwekeza kwenye masuala ya riba. Kama mmesikia Hatifungani, mmesikia UTT, mshasikia UTT? Mifumo hiyo yote ambayo hairuhusiwi Kiislamu. Kwa hiyo tunajaribu kuweka mbadala wa Waislamu kuwekeza, lakini pia tunatoa huduma ya kuanzisha na kusimamia wakfu. Na sasa hivi kuna filosofia mpya ya wakfu inaitwa al-waqf wal-waqf nuqud. Tunafahamu cash waqf, wakfu ya fedha taslimu. Zamani tulikuwa tunafikiri wakfu ni mali tu, mpaka mtu atoe kiwanja, atoe jengo. Wakfu inaweza kawa ni fedha, lakini fedha haitumiki kama sadaka, inazalishwa kwanza, alafu kipato kinachopatikana ndio kinaenda kufanya mambo ya khairati mbalimbali bila kuitumia ile fedha. Ile fedha inaendelea tena kuwekezwa mwaka unaofuata. Ile fedha inakuwa ndio maukufu katika huo utaratibu. Kwa hiyo inshallah nitagusia pia hiyo kama moja ya vyanzo vya mapato kwa taasisi zetu za Kiislamu. Lakini nataka pia, kwa sababu hapa najua nyinyi mmetoka kwenye taasisi mbalimbali, mnasimamia masuala ya Waislamu Tanzania, kijamii, dawa, lakini pia kuna masuala ya kiuchumi, nimesikia mambo ya SACCOS, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri kwanza tukajua hali ya Uislamu ikoje, angalau tu kiufupi, ili unapokuwa unafanya mambo yako unakuwa unajua hii ndio hali ambayo tunayo. Lakini tuongea pia hali ya taasisi za Kiislamu Tanzania. Hii nimekuwa nikiongea mara kwa mara kwa wale ambao wamekuwepo kwenye semina za huko nyuma, mnaweza kawa mliona baadhi ya mambo ambayo napenda kuyaongea kwa sababu ni muhimu tuongee ili aweze kupata ufumbuzi. Lakini nitaongea pia utumiaji na vyanzo mbalimbali vya fedha kama una taasisi ya Kiislamu. Nimeongelea hapo umuhimu wa fedha kwa sababu fedha ina maeneo yake: upatikanaji, usimamizi na ugawaji. Unafanyaje katika taasisi ambayo unakuwa unaendesha? Sawa, na nitaongea pia kuhusu mambo ya bodi, nitaongea kuhusu bodi na kwa nini ni muhimu. Hapa najaribu kugusia hali ya Uislamu duniani. Mara nyingi huwa napenda kuongea hili kwa sababu tu tunajua kinachoendelea, kwa sababu umma kisheria, mashehe watanisahihisha, hauna mipaka ya kijiografia, si ndio? Umma wa Kiislamu ni mmoja. Kwa hiyo hali ya Muislamu iliyopo Gaza inakuhusu, hali ya Muislamu ya Kenya inatuhusu, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri kujua hali ya Uislamu ikoje duniani, ndugu zetu wako wapi na sisi tunafanya nini. Sasa hivi Waislamu alhamdulillah tumefikia takriban bilioni 2 ambayo ni zaidi ya theluthi moja ya idadi ya watu duniani. Na kwa bahati mbaya sana hali zetu bado hazijakuwa nzuri sana kiuchumi. Kwa hiyo tuna kazi kubwa bado ya kufanya, kwa sababu ukiangalia takwimu zinasema zaidi ya Waislamu milioni 350 Hao bilioni 2 wanaishi chini ya dola 1 kwa siku duniani. Kwa bado kuna, pamoja na kwamba Uislamu umetoa mifumo mingi sana ya kujiwezesha kiuchumi, zaka, sadaka, wakfu, lakini bado hatujaweza kuitumia kikamilifu. Lakini pia tuna huduma za kifedha za Kiislamu sasa hivi duniani, alhamdulillah. Pale nimeandika trilioni 2, lakini sasa hivi zimeshafika dola trilioni 5 huduma za kifedha za Kiislamu, kwa sababu sisi kama Waislamu haturuhusiwi kutumia huduma zozote za kifedha tunavyotaka. Huduma za kibenki ziko benki za Kiislamu. Sisi tunafahamu mashehe, hutumii benki tu yoyote, uruhusiwi kuwa na account kwenye benki ambayo sio ya Kiislamu. Wakati mwingine nasikitisha, unaweza kutembea taasisi ya Kiislamu ukakuta ina account ya NMB. Msikiti una account ya NMB. Na kati tayari tuna benki 5 Tanzania zinatoa huduma za Kiislamu. 5. Kwa hiyo mlango wa dharura haupo tena hapo mashehe. Nadhani nyinyi mnaelewa vizuri zaidi. Lakini pia tuna huduma za bima za Kiislamu. Kwa hiyo ule mlango wa dharura tena haupo kwenye huduma za bima, kwa maana takaful. Tuna makampuni tayari matatu yanatoa huduma za takaful Tanzania. Kwa hiyo sio tena eneo la dharura. Kwa hiyo ni muhimu tukajua haya mambo, kwa sababu inawezekana taasisi ikanunua mali ikawa na magari inatakiwa kuwekewa bima. Haiwezi kuwa taasisi ya Kiislamu au msikiti alafu umeweka bima ya kitwahuti na kati iko bima ya Kiislamu. Haijuzu kwa sababu tayari ziko bima za Kiislamu Tanzania. Sawa? Lakini pia matumizi ya fedha Waislamu, unajua kwenye uchumi wa Kiislamu moja jambo linaloangaliwa ni upatikanaji wa huduma za halal, sio tu kifedha. Unajua sisi nchi za kwetu huku Waislamu ni wengi, kwa huwezi kuona. Ukienda nchi ambazo Waislamu ni wachache kama maeneo ya Europe huko na wapi, wako makini sana na upatikanaji wa huduma za kihalali. Mfano chakula, lazima uende kwenye mgahawa ambao umeandikwa halal, si ndio? Kwa sababu sasa sehemu zingine wanauza kitimoto. Ukienda sehemu kama China inaeleweka kabisa, yani kitimoto ni kama vile hapo unapoweka ile nyanya kwenye mchuzi. Kwa kama hauko makini unaweza kukuta unakula katika maeneo ambayo yenye mtihani. Kwa hiyo zile huduma za kihalali zimegawanyika katika makundi 7. Kuna fedha, kuna chakula kama nakumbuka yote, kuna mavazi, kuna madawa, kuna huduma za kitalii na usafiri, huduma za media. Yako maeneo 7. Maeneo haya kila mwaka kuna ripoti inatolewa ya uchumi wa halali duniani, tumefika wapi ili kuwa na huduma mbadala. Na mpaka mwaka jana tumefika kwenye kiasi cha Waislamu wanachotumia kupata hizi huduma za halali imeshafika zaidi ya dola trilioni 2.4. Kwa maana sasa Waislamu wameamka, wanatumia huduma zao. Umenifahamu? Tunasikizana mashehe? Kwa hiyo ni haya naelezea kukupa muktadha ili unapokuwa wewe taasisi ujue unafanya kazi katika mazingira gani. Lakini pia moja ya vitu ambavyo vinaangaliwa sasa hivi ni idadi ya misikiti duniani. Kwa hiyo kuna taasisi iko Dubai inafanya research kila mwaka kufuatilia misikiti imefika mingapi duniani kama kiashiria, sio, cha dawa na Uislamu kufika maeneo mbalimbali. Mpaka kufika mwaka 2024 idadi ya misikiti iliyokuwepo takriban milioni 3.6 duniani, misikiti 3.6 million. Hii misikiti duniani. Ukichukua na idadi ya watu ambao kwa mwaka 2024 Waislamu walioko duniani, kwa wastani msikiti mmoja ulikuwa unahudumia watu 500 duniani. Na takwimu zinasema mpaka kufika mwaka jana mwishoni, tunasubiri ripoti ya mwaka huu, ilikuwa inatarajiwa misikiti ifike milioni 4.5. Dar es Salaam tuna misikiti mingapi? Nani anafahamu? Nani anafanya taasisi yake inafanya dawa? Tunajua tuna misikiti mingapi Tanzania? Haya mambo ambayo lazima tujue. Lazima tujue tuna misikiti mingapi na iko wapi. Sisi tulifanya kipindi fulani tunataka kufanya program na Hayatul Ulama ya kufanya sensa ya misikiti. Ilifanyika kidogo nafikiri Dar es Salaam. Unajua tulikuwa na misikiti 8,000 kitu kama hicho. Lakini problem ni kwamba misikiti iko wapi? Unakuta mtaa mmoja una misikiti minne, alafu ukienda kama kilomita 2 kuna mtaa mzima huna msikiti. Alafu anakuja mdhamini anataka kujenga msikiti, anaenda kujenga msikiti katika ule mtaa wenye misikiti minne tayari. Hii imekatika.
Mtaalamu kwamba ni muhimu takwimu kama hizi tukawa nazo Waislamu, kwa sababu zinatusaidia kwenye kuweka mipango, hasa kama hizi taasisi zinakuhusu wewe na taasisi kutokana na maeneo ambayo unafanya kazi. Mimi nakumbuka kipindi kile, kama mnakumbuka, kulikuwa kuna zile harakati za kutaka masuala ya sensa kuwekwa kipengele cha dini. Nakumbuka kuna jamaa zangu hivi sio Waislamu, wananiambia sasa, nyinyi Sheikh Salum mnang'ang'ania nini mambo ya kifungu kifungu? Mbona sisi tunajua Wakristo wote? Ambao unajuaje? Anasema sisi tuna jumuiya, kila jumuiya inatakiwa ina idadi ya Wakristo ambao waishi katika lile eneo husika. Kwa nini hamfanyi? Sisi tuna misikiti. Unaelewa? Kwa hiyo kwa upande mmoja alikuwa na point kwamba sisi tuna misikiti. Msikiti wa Kisumu huko hapa, je, katika hii eneo hili ambayo inazunguka angalau katika umbali wa kilomita 1 tunajua kuna Waislamu wangapi? Kuna wajane wangapi? Kuna mayatima wangapi? Si ndio? Kuna watu wangapi wanastahili kupata zaka katika hii tu eneo letu ambalo sisi tunatuzunguka. Hivi ni moja ya harakati ambazo nafikiria inshallah tunatakiwa tu tunaziwekea mipango kuweza kuzifanyia kazi huko mbele. Lakini pia alhamdulillah, kuna mafanikio makubwa pia tumepata Waislamu kwa kipindi hichi, kwa sababu msije mkawa mnaona naongea changamoto. Siku moja nilikuwa naongea changamoto, siku moja akaniambia sasa Salum, changamoto kwani hakuna mafanikio? Mafanikio yapo. Sasa mimi semina yangu inahusu changamoto. Lakini mafanikio yapo na nimeyaweka hapo kwenye huduma za elimu, huduma za afya, huduma za kifedha, elimu ya dini, vyombo vya habari na mifumo ya kitaasisi. Alhamdulillah tumepiga hatua nyingi. Ukiangalia upande wa elimu, tuna chuo chetu cha MUM Morogoro. Vijana wa Kiislamu kule wanapata elimu sasa hivi, wanatolewa degree mbalimbali zinapatikana. Kwa hiyo wanatusaidia kwenye kazi mbalimbali. Tuna mabenki ya Kiislamu yanahitaji watu ambao wamesoma masuala ya huduma za kifedha za Kiislamu. Lakini pia tuna chama cha madaktari Waislamu, tuna Jamii Bora. Kwa hiyo Waislamu wanajitolea wakati mwingine kutoa huduma mbalimbali za bure. Lakini tuna udhamini wa matibabu, tuna taasisi kama Al-Baraka Foundation nimeona zikitoa mara kwa mara udhamini watu kwenda kutibiwa nje ya Tanzania kwenda India na wapi. Ziko taasisi chache zinafanya hizo kazi. Na hii la mwisho ambayo nimelisema, huduma za wagonjwa na mazishi ya Waislamu na wasiokuwa na ndugu katika hospitali. Si ndio mnafanya hivyo jana? Naam. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo lazima iwe documented, yaandikwe mafanikio ambayo Waislamu wamefanya. Lakini huduma za kifedha kama nilivyosema, tuna huduma tano sasa hivi za kibenki za Kiislamu Tanzania. Tuna Amana, tuna KCB, tuna NBC, tuna PBZ, tuna CRDB. Hizi benki zote zinatoa huduma za Kiislamu sasa hivi. Lakini pia tuna huduma ndogo ndogo za Kiislamu kwa maana Islamic Microfinance, tuna SACCOS, tuna Tampro SACCOS, ndio eh? Sasa hivi alhamdulillah tuna Kibaida SACCOS imeingia. Lakini najua kuna Taawun SACCOS, kuna Korogwe sijui SACCOS, ziko SACCOS nyingi za Kiislamu. Kuna Yemco, kuna jitihada zinafanyika za vikoba vya Kiislamu. Kwa hiyo inaendelea kwa sababu ni muhimu sana. Ni muhimu sana hizi huduma, hasa hizi ndogo ndogo, kwa sababu takwimu za Benki Kuu zinasema mikopo inayotolewa kwenye SACCOS sasa hivi imeshafika trilioni 1.14. Hizi ni mikopo na nyingi ni riba, na wengi Waislamu. Kwa hiyo sasa kama hatuna mbadala inakuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hizi jitihada, tujue kwamba wenye mahitaji wa huduma hizi za mikopo na zingine ni kubwa sana. Tuna huduma za bima kama nilivyosema, tuna kampuni tatu sasa hivi, kuna Zik Takaful, kuna United Takaful na kuna Albaraka Takaful. Makampuni matatu yanatoa huduma za bima za Kiislamu Tanzania, zimesajiliwa na huduma zinapatikana sasa hivi. Lakini tuna huduma za masoko ya fedha na mitaji kwa maana ya uwekezaji. Tumesikia sukuku, si ndio? Tuna sukuku sasa hivi Tanzania imeshatoa sukuku zaidi ya 12 ambazo zina thamani ya zaidi ya bilioni 75 kwa ajili ya kufanya miradi mbalimbali katika huduma za Kiislamu. Sasa hivi kuna sukuku imetoka ya KCB kwa ajili ya kutanua huduma zao za kibenki za Kiislamu, inaitwa KCB Mapato Sukuk. Lakini kuna mambo ya hisa na nini kadha wa kadha. Lakini elimu ya dini alhamdulillah, ambayo ndio msingi wa kila kitu. Dawa zinaendelea, watu wanafanya. Tuna miradi mbalimbali ya kusaidia na kuboresha madrasa. Hapo bado kuna changamoto kubwa.
Hilo lazima tulielezee, nitaelezea katika upande wangu wa pili wa changamoto. Lakini madrasa ndo kiini cha kila kitu, ndo wazungu wanasema that's where it all begins, si ndio? Yaani pale ukiharibu tumeharibu huku juu. Wewe ukiona program vyuo vikuu wapi, lakini madrasa huko haujaweka misingi mizuri, ni ngumu sana, si ndio? Yeah. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia kwenye madrasa, na ukitaka kuboresha juu, boresha huku chini kwanza. Madrasa kuanzia mazingira ya kusoma, walimu wa madrasa, vitabu na nyenzo mbalimbali za kufundishia, mindset ile mindset ya wazazi ibadilike kwamba usione wewe madrasa ni ziara. Kwanza aende shule alafu jioni ataenda madrasa, si ndio? Leo umechoka, leo usiende madrasa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo madrasa, lakini alhamdulillah mimi kwa kweli bana nawaombea walimu wa madrasa, Allah awalipe janna kwa kazi kubwa wanaofanya, kwa sababu wanafanya sana mazingira magumu sana sana. Sheikh mmoja anasema, nilimsikia mmoja wa hotuba zake kwamba walimu wa madrasa wanaambiwa wanafundishwa ujasiriamali ili wapate sehemu ya kupata kipato cha ziada, lakini wapo ushasikia walimu wa serikali kwenye shule za serikali wanaambiwa wajifunze ujasiriamali. Ushasikia? Kinachoongelewa ni nini? Ongeza kima cha chini cha mshahara wa walimu. Kwa nini? Kwa sababu walimu wanatakiwa walipwe, wafanye kazi zao full time. Mimi ni mmoja wa watu ambao sikubaliani na fikra ya walimu na maimamu kuwa wanafanya biashara. Mimi sikubaliani na hicho kitu. Nakubaliana nacho kwa sasa hivi kwa sababu ya hali ya mpito, kwa sababu hatuna namna. Lakini kama tuna misingi mizuri ya wakfu, tuna misingi mizuri ya zaka, tuna misingi mizuri ya kiuchumi, watu wanatakiwa walipwe mshahara, sio posho. Alipwe mshahara kumsimamia yeye na familia yake na kusomesha watoto wake, na afanye kazi yake ya kufundisha full time. Imamu awepo full time, afanye madarasa, si ndio bwana? Harakati mbalimbali pale msikitini na huduma za msikiti zitapatikana sasa. Sababu tunasema msikitini tunaenda kusali na kuondoka. Sasa wanatakiwa watu wawezeshwe kufanya madarasa, pawe kuna kitengo cha kutatua migogoro ya ndoa, migogoro ya mirathi, si ndio jamani? Sio kazi ya msikiti. Tamko wakikusanya zaka, wapi mtu wa zaka? Tamko zaka upo. Ukitaka kutoa zaka, usihangaike. Nenda kwa Sheikh Suleiman anakuambia watu wako zaka hawa, kwa sababu msikiti una database. Haya ni mambo muhimu sana. Kwa hiyo mimi napenda hii idea ya SACCOS, kwa sababu SACCOS watu hawahitaji kuwa pale full time. Umeelewa vizuri? Wataendelea kufanya mambo yao. Yeye anakuwa mwanachama, anaweka mchango wake, atapata mkopo wake, utamwezesha, yeye anaendelea kufanya shughuli zake. Kuliko sasa mtu ananiambia na mradi wa kutoa bodaboda kuwapa walimu wa madrasa. Labda kama ile bodaboda ataajiri mtu, si ndio? Analetewa yeye hesabu jioni. So yeye sasa unaenda msikitini, unakuta msikiti umefungwa. Vipi hamna jamba? Shehe ameenda kuemea. Imamu kafunga msikiti. Huo ni mtihani, tunaongea kijuujuu, lakini huo ni mtihani. Imamu anakuwepo msikitini kwake, anawezeshwa. Kama ni miradi, ni miradi ambayo yeye hahitaji kuwepo, ile kipato kinakuja tu moja kwa moja. Sio hivyo Sheikh Suleiman? Ndio. Kama una SACCOS ni mwanachama, sisi tuko tayari kusupport SACCOS yako Sheikh huko mbele inshallah, kama shirika, namna gani kuweza kuitanua na kuweka mikopo. Ukiweka mkopo sisi tuka top up katika ule mkopo wa kumfanyia kitu ambacho kitamsaidia kwenye maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini alhamdulillah pia tuna vyuo vya elimu ya dini. Najua kuna chuo Al-Baraka pale cha Haya wanatoa pale mafunzo kwa ajili ya maimamu na viongozi wa misikiti. Kuna matumizi makubwa sasa hivi ya vyombo vya habari tofauti na zamani, ukiacha tu TV na nini, mashehe sasa hivi wanapatikana ukienda kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Mashehe wanadarsisha na tunaona mambo mengi alhamdulillah, tunaona vitu live na hivi kama hivi vinarekodiwa, vingine vinapatikana kwenye mitandao baadaye. Lakini vyombo vya habari alhamdulillah, tuna TV sasa hivi, TV Imani, Mahasin, Africa TV. Sheikh, TV yako iko tayari? TV yako tayari?
Ipo tayari.
Inaitwaje?
Zipo mbili, kuna waliosahaulika na kuna GSH Target.
GSH ni TV tayari?
Ndio.
Naam.
Na TV Songea.
TV Songea mashallah, ipo. Kwa hiyo alhamdulillah, tunaendelea kufanya kazi kubwa. Tuna redio mbalimbali, zingine zimeenda zimekufa njiani, lakini zingine zimeenda Stahimili, kuna magazeti ya Nur mpaka leo tunalo, tuna gazeti la Imani, si ndio? Kwa hiyo alhamdulillah, kuna maeneo tumepiga hatua. Tuna mifumo ya kitaasisi, taasisi ziko nyingi. Kama katika jambo ambalo halina uhaba wa Waislamu Tanzania ni taasisi. Taasisi tunazo za kutosha, ili ambazo zinaangalia mambo mbalimbali, mambo ya dawa, mambo ya kijamii, kiuchumi na kadhalika. Na sasa hivi kumeanza kuona hili wimbi la kuwa na taasisi za kisekta. Zamani kuna taasisi za kiujumla, sasa hivi kuna taasisi za kisekta. Kama hivyo ulivyosema, madaktari wana taasisi yao, Jamii Bora. Sasa hivi kuna taasisi ya wakfu Awqaf Tanzania. Kuna SIFCA, mambo sijui ya huduma za fedha za Kiislamu. Si ndio? Kuna TAMPRO, wasomi wa Kiislamu. Kwa hiyo tunaenda inshallah, inakuwa inasaidia, unakuwa na zile taasisi za kisekta. Changamoto bado zipo ambazo zingine nafikiri tutaziongelea leo suluhu yake inshallah kama muda utaruhusu. Kwenye elimu, changamoto ya kwanza, taasisi nyingi zinaendeshwa chini ya kiwango na elimu inatolewa bado duni. Hii ni moja ya changamoto ambayo ipo. Taasisi nyingi kuwa na matatizo ya kifedha, usimamizi ambao sio mzuri. Ukichukua mashule mengi ya Kiislamu machache sana yanajiendesha kwa faida. Sisi tunafahamu hilo? Nyingi bado kuna mtihani mkubwa sana. Nahitaji suluhu. Kwa sababu sasa ikiwa inasuasua itafika muda tena itafunga. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo kuna changamoto za kifedha. Tuna changamoto mpaka chuo chetu cha Kiislamu. Kwa hiyo changamoto ya fedha bado ni kubwa. Huduma za afya bado hatujakuwa na huduma za kujitosheleza, bado tunatumia huduma hizi hizi za afya na nini. Hizi ni changamoto ambazo tunazo mpaka leo. Huduma za kibenki alhamdulillah, kama nasema zipo, lakini bado ni chache sana. Sisi tunasema Waislamu Tanzania tuko zaidi ya 50%, si ndio? Ndio tunavyosema. Katika hao zaidi ya 50%, basi kadiria kwamba Watanzania kuna Waislamu milioni 20, kadiria. Wala usiende katika 50% hiyo. Katika milioni 20 chukua 10% tu ya Waislamu ambao wameajiriwa, wamejiajiri, wana biashara zao, ni watu milioni 2, si ndio? Lakini benki zote za Kiislamu zilizopo tano ukijumlisha wateja wao wafike 300,000. Sasa Waislamu wanatumia huduma gani za kibenki? Au tuulizane moja moja. Una account wapi? Kwa hiyo tuna shida bado kwamba bado hizi huduma either hazijafahamika au hazijafika katika walengwa kwa kiasi chake. Kwa hiyo bado ile eneo tuko chini, pamoja na huduma zipo, lakini changamoto bado ni kubwa. Huduma za kibenki Tanzania, huduma za kibenki, mikopo inayotolewa watu wote unaona mabenki Tanzania kuna mabenki zaidi ya 33. Mikopo ambayo imetolewa ni zaidi ya trilioni 40. Lakini mikopo ya Kiislamu haizidi 5%. Kwa zaidi ya 90% ya mikopo iliyopo Tanzania ya riba. Kwa kazi, kwa wale ambao wako kazi ndio hizo sasa. Jumada SACCOS kuongeza mikopo, kupunguza shubuha za riba. Elimu ya dini bado kama nilivyosema, changamoto ni nyingi, madrasa, misikiti na maeneo mengine. Mimi nilikuwa naongea na bwana mmoja hivyo, wao wanajenga msikiti, na sasa nyinyi mnajenga msikiti alafu mnaiacha mnaondoka. Vipi kuhusu usimamizi wa misikiti? Mnaacha mifumo gani? Kwa sababu mtu anajenga msikiti anaenda kujenga msikiti mwingine, anahama kijiji kinachofuata, lakini haachi mifumo ya kusimamia ule msikiti anaojenga. Au msikiti unakuwepo. Mimi nilikuwa nakaa Mbezi Beach mwezi wa Ramadhani, msikiti hata mmoja au miwili ndio ina darasa au mitatu mwezi wa Ramadhani, na mwezi ambao utarajia kila msikiti kwa kuna madarasa. Kwa hiyo misikiti ipo, lakini bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Msikiti sasa watu wanakuja kusali na kuondoka. Lazima tujue falsafa, kwa nini Mtume sasa alipofika Madina, jambo la kwanza alifanya nini? Alijenga msikiti. Kuna falsafa hapo, kuna ibra. Kwa nini alijenga msikiti Mtume sasa? Kuna mambo mengi hapo ndani yake. Kwa maana nafasi ya msikiti kwenye kujenga umma wa Kiislamu, sio tu kwa ajili ya kusali, lakini kufanya jitihada zingine ambazo tunazifanya. Kwa hiyo hii ni baadhi ya taasisi, lakini kwenye mifumo ya kitaasisi, namba moja, tuna tatizo la taasisi nyingi zinafanya kazi zinazofanana. Hii ni changamoto kubwa ya kwanza ambayo naiona. Ya pili, of course, uongozi sio mzuri kwenye baadhi ya taasisi. Watu hawapewi nafasi kutokana na uwezo wao katika hizo nafasi walizopewa. Migogoro, Tunajua migogoro iliyopo. Ukienda Mwanza pale msikiti wa Ijumaa, mgogoro miaka 5, 5 years. Una mgogoro miaka 5, shekhe, utapanga saa ngapi mipango ya vijana, ya kina mama, saa ngapi shekhe utafanya? Uko busy na mahakamani. Huwezi kufanya chochote. Huwezi kuwa na taasisi na migogoro miaka 4 5 ukatarajia maendeleo. Haiwezekani. Unaingia msikitini, hata hali ya chooni inasikitisha kwa sababu watu wako busy na migogoro. Alafu kuuliza kiini cha migogoro hakina kichwa wala miguu. Unaelewa mambo tu kidunia. Ambayo kwangu mimi ukiniuliza nafikiri yanakuwa hayana sababu sana. Na nitaongelea kidogo hapa kwa nini tunafika huko. Sasa tunaongelea taasisi. Lakini pia nimeona nitoe maelezo kidogo hapa. Unapoanzisha taasisi, unaanzisha taasisi gani na aina gani? Kwa hiyo niongelee mifumo ya kisheria ya kitaasisi Tanzania. Unapotaka kuanzisha taasisi, hii ni baadhi ya mifumo iliyopo. Kama kuna mfumo nimesahau hapo utanikumbusha. Kama unaanzisha taasisi ya wanachama, taasisi ya wanachama, mfumo sahihi wa kusajili ni society, Wizara ya Mambo ya Ndani. Ile ndio taasisi yako inakuwa. Alafu inawekewa bodi ya wadhamini. Kwenye taasisi iliyosajiliwa kama society, Wizara ya Mambo ya Ndani, bodi sio mamlaka ya juu. Tunafahamiana? Bodi sio mamlaka ya juu, ni mkutano wa wanachama, Annual General Meeting, AGM. Ndio chombo cha juu chenye mamlaka ambacho kinakasimu mamlaka yake kwenye kamati ya utendaji. Si ndio tunafanya hivyo? Sio bodi. Bodi ukitengeneza ile structure, wanasema organization structure, juu unaanza na AGM, unakuja na kamati ya utendaji, unakuja secretariat kama utaamua kuwa na secretariat. Alafu bodi inakaa kwa pembeni, haiingii ile kwenye ile reporting line. Umeelewa? Inakaa pembeni. Kwa sababu gani? Bodi kwenye mfumo wa society inaanzishwa kazi yake moja tu, kushikilia na kuendeleza mali za wanachama. In trust ni wakala, sio mwenye mali. Bodi sio mwenye mali kwenye society, mali za wanachama. Kwa hiyo huwezi kuuza wala kununua mali bila kupata idhini ya wanachama kwenye AGM. Kwa hiyo akija mtu yeyote anauza mali ya taasisi ya Kiislamu, anataka kununua mali ya taasisi ya Kiislamu, lazima awe ana resolution iliyosainiwa kwenye kikao cha wanachama AGM. Na hapa migogoro mingi sana nimeona kuta bodi inakuwa ina nguvu, inakuwa kama vile ndio yenye mali na wanachama wanawekwa pembeni, wanakuwa kama vile ni watu tu. Sio sahihi. Hilo la kwanza. La pili, mfumo wa pili wa kuanzisha taasisi Tanzania ni NGO. NGO, Non Governmental Organization. NGO inasajiliwa na waasisi, sio wanachama. Sawa mashehe? Sio wanachama. NGO sio wanachama. NGO ni ya waasisi, wanaitwa founders, ambao kwa sheria Tanzania nafikiri minimum ni 10. Wanawekwa kwenye katiba, kwenda kusajili kwa msajili wa mashirika sio ya serikali. Wale waasisi wale wanaweka board. Board inaweka management. Hivyo ndio NGO inavyoendeshwa. Board inakuwa ina nguvu kwenye NGO kuliko kwenye AGM. Sorry, kuliko kwenye society. Kwa sababu kwenye NGO board inafanya kazi kwa niaba ya waasisi. Kwa hiyo imeikasimu baadhi ya maamuzi yanafanyika katika level ya board. Sasa msilale mashehe wangu. Kila sana mnavunja moyo. Na kama vile sieleweki bwana. Too active kidogo. Alafu kuna mfumo wa kusajili trust. Usajili
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mmemsikia lakini
trust sio taasisi ya kitendaji. Kama wewe una miradi, una mambo yako kiutendaji, usisajili trust. Trust kama inavyojitamka, kama ilivyoandikwa, ni watu wanapewa mali, sawa, na wanateuliwa Kusimamia jambo fulani kwa niaba ya mwenye mali. Trust ni wakfu. Tunafahamu? Trust ni wakfu. Kwa hiyo utafuata ule mfumo wa wakfu. Nitaongelea mbele mambo ya wakfu. Kwa maana ya kuwa na wakifu, kuwa na maukufu alei, kuwa na maukufu yenyewe na kuwa na sigha. Ile misingi minne ya wakfu. Nitaongelea kule mbele. Kwa hiyo unaanzisha trust ikiwa Jumada mtu amejitolea kiwanja chake kama wakfu, kile kiwanja hakiwezi kusajiliwa kwa Jumada, inabidi isajiliwe trust Rita, alafu ndio ipewe kusimamia ile mali ya wakfu. Kwa hiyo aliyetoa wakfu atamteua Jumada kama nadhiri, kama msimamizi, mtawala, lakini sio mwenye mali, ili usiiuze, ili usiikopee, kwa sababu wakfu, mali ya wakfu haikopewi, haiuzwi, si ndio? Kwa hiyo ndio unaenda kusajili trust. Lakini kuna utaratibu wa usajili vikundi. Vikundi viko katika level tofauti. Vikoba, unajua tofauti ya vikoba na SACCOS? SACCOS na vikoba. Vikoba namba moja, wanachama 15 mpaka 30 hawazidi. Ukishakuwa na wanachama zaidi ya hapo, huwezi kusajili kikoba. Inabidi usajili nini? SACCOS. Kikoba inaweza ikafanya kazi, inategemea na idadi ya wanachama bila usajili. Na kama usajili ikafanyika halmashauri, si ndio? SACCOS ziko aina mbili. Iko SACCOS ambayo inabidi itasajiliwa katika level ya halmashauri, na ikizidi level fulani itabidi isajiliwe wapi? BOT, Benki Kuu. Sawa? Alafu kuna kampuni. Kwa hiyo Tanzania pia unaweza, sheria inaruhusu kusajili kampuni. Sasa kampuni hii ni biashara 100%. Hii ni biashara ambayo wenye kampuni ni wanahisa, na wanahisa wanateua board, inaitwa board of directors. Tunasikia eh? Board of directors. Wale wanateuliwa na wanahisa. Inawezekana katika ile bodi baadhi ya wajumbe wa bodi wakawa ni wanahisa wenyewe, au wanahisa wakaamua wasiingie kabisa kwenye bodi, wakateua watu wengine ambao wakawa ni wakurugenzi wa ile bodi, na bodi ikatengeneza management ndio ikawa inasimamia masuala ya ile kampuni. Na mwisho tuna misikiti ambayo mingine haisajiliwi katika hii mifumo niliyotaja mimi. Tunasikia kuna msikiti unaweza kusajiliwa chini ya taasisi nyingine, si ndio? Kuna msikiti unasajiliwa chini ya BAKWATA, kuna msikiti unasajiliwa chini ya Baraza Kuu na Jumuiya za Taasisi za Kiislamu, si ndio? Unafahamu hivyo. Lakini huo sio utaratibu sahihi. Huo sio utaratibu? Huo ni utaratibu wa muda tu, mpito, wakati huo unafanya jitihada za kusajili taasisi yako. Ukishasajili unamwandikia yule, taasisi yako iko tayari, niko naomba nikabidhiwe msikiti wetu. So hivyo. Sasa kuna sehemu ukienda kuomba upati. Msikiti ushaenda. Kwa hiyo huo utaratibu mimi nasema au sio sahihi. Huu utaratibu nilivyosikia mimi tafiti zangu ulianza kipindi cha nyuma sana, ambapo kusajili taasisi ilikuwa kazi sana. Aidha ilikuwa kazi au wazee walikuwa wanahisi ni kazi sana. Lakini sio kazi tena shekhe. Sasa hivi tunasajili taasisi online. Kwa nini uende ukapeleka msikiti ukasajiliwe sehemu nyingine? Kwa sababu msikiti unapoanza kujengwa mpaka unaisha, huo muda wote tayari ushasajili taasisi. Uongo kweli? Kwa sababu sio, yaani msikiti haushushwi tu. Kama chakula cha Mayahudi kimeshushwa mbinguni, sio? Msikiti una process: kupata kiwanja, kusajili, kupata title deed, kuweka michoro, kamati ya usimamizi wa ujenzi wa msikiti, si ndio process yote hiyo? Si zaidi ya mwaka. Huo muda wakati process inaendelea na nyinyi mnaendelea na process ya usajili. Sawa mashehe? Au kabla mjaanza ujenzi, nakubaliana tunapeana miezi mitatu tusajili kwanza taasisi alafu ndio tujenge msikiti. Ili ile hati isome jina la taasisi ya kwenu ambayo itamiliki nini? Msikiti. Lakini tuache utaratibu wa kusajili taasisi chini ya taasisi. Haya mambo yashapitwa na wakati, kwa sababu mifumo ya usajili ishabadilika. Mifumo ishabadilika. Kwani usajili society shilingi ngapi? Usajili SACCOS shilingi ngapi?
Society usajili 100,000, ada 50,000, usajili 100,000.
100,000. 100,000 shekhe.
100,000. Hata kama mimi kuna taasisi hapa ambayo inataka kujisajili imekosa 100,000, mimi nitatoa shehe. 100,000 nitatoa. Kama umeshindwa kujisajili kwa sababu ya gharama, utaweza kukosa 100,000, utakosa 100,000. Haiwezekani mashehe. Kwa hiyo mimi nasisitiza misikiti, madrasa isajiliwe. Kwa nini? Kwa nini isajiliwe? Katika majina yenu. Namba moja, kuna muda kuna mtu anataka atoe mtu mali yake kama sadaka kwenye taasisi yako. Hujasajili shekhe, kisheria Tanzania uruhusiwi kumiliki mali kama hujasajiliwa. Uruhusiwi. Kwa hiyo ikitokea na kutokea yule ambaye kaandikwa jina kama akiamua kufanya iana, ile ni mali ya kwake, sikaandikwa yeye kisheria. Ukienda mahakamani huwezi kushinda, kwa sababu yeye kisheria ndo anatambulika, ndo legal owner, katajwa kwenye vile vyeti pale. Kwa hiyo ni muhimu sana hili tukalizingatia. Mimi nalisema hili bila kuogopa, kwa sababu najua vyanzo vya migogoro vingine vinaanzia hapo. Nishakutana na msikiti wanalalamika kwa sababu walipitia changamoto hiyo. Wazee na wazee huko nyuma walisajili kupitia taasisi fulani. Sasa vijana wa pale wamekuwa wanataka wachukue msikiti wausimamie, kwa sababu msikiti una hali mbaya, lakini kila jambo wakifanya wanashindwa, kwa sababu aloandikwa kwamba ni mmiliki wa ule msikiti kwa maana ya msimamizi sio wao. Sasa wamemwandikia yule aloandikwa pale, yule aloandikwa kakataa, kwa sababu ule msikiti wa kwetu. Sasa wanafanya nini? Nenda mahakamani, mgogoro. Kwa nini? Kwa hiyo vitu kama hivi nafikiri vinatuingiza kwenye migogoro ambayo haina ulazima taasisi za Kiislamu, kwa sababu migogoro ina athari sio tu kwenye kufanya shughuli za taasisi, inatengeneza chuki. Uongo kweli? Inatengeneza chuki na rasilimali. Hata kama kuna hela ndogo zilikuwa za taasisi ndio zitatumika hizo zote kumlipa mwanasheria. Mbona muelewe? Kumbe sasa usianza na stress. Anayemalizia kwetu, umeelewa? Kashaandikiwa pesa hii imeisha nini hamna. Lakini watu wa jibu lake suluhisho lake ni nini? Kuna nafasi za uongozi anaweza akafanya mtu yoyote. Unaelewa? Na kuna nafasi sio ya kila mtu. Ahlu dhikri, si ndio? Tumeambiwa Sio unatakiwa ni mtu ambaye mwenye maono, mwenye msimamo, mwenye kutoa mwongozo kwa watu wako unaoongoza, mwenye uadilifu, si ndio vitu ambavyo vinatajwa? Sio lazima umesoma sijui uchumi, lakini huwezi kuwa mhasibu kama hujasoma uhasibu. Uongo kweli? Huwezi. Huwezi kuwa imamu wa msikiti kama hujasoma. Uongo? Si mnyime. Lakini watu wasipewe tu nafasi hata kama wana sifa za kitaaluma lakini hawana maadili. Uadilifu. Uadilifu moyoni hatujui. Saidina Umar akasemaje? Sitakuhukumu kwa dhahiri. Sitaangalia wewe miamala yako na watu. Unaamiliana vipi na watu, historia yako, taasisi ambazo ushakuwepo huko nyuma. Jana tulikuwa tuna kikao kingine cha taasisi moja hii harakati za dini. Tulikuwa tunaongea mambo ya katiba. Bwana mmoja akasema hii taasisi hii ina katiba tatu. Ishaandikwa katiba moja, ikaandikwa nyingine, ikaandikwa nyingine. Mimi nikamuuliza katiba ipi katika hizo tatu imesajiliwa RITA? Umeelewa? Moja ya sababu za mgogoro, hili linaeleweka, kwa hiyo sababu hata magazeti yameandika. Moja ya sababu za mgogoro msikiti wa Ijumaa pale Mwanza ni kwamba upande mmoja wanasema katiba ambayo inatakiwa itumike ni ya mwaka 90, na upande mwingine wanasema hapana, katiba ibadilishwa, katiba ambayo inatakiwa itumike ni ya mwaka 93. Mgogoro. Na kwa nini? Katiba moja inasema kila baada ya miaka 5 uchaguzi. Katiba nyingine inasema ukishakuwa kiongozi hiyo ndio mpaka ufe. Sasa wale ambao wenye madaraka kwa kipindi hicho hawataki kutoka. Wanaambia muda wa uchaguzi umefika, sema a, katiba inasema mpaka nifanye nini? Anasema hapana, katiba ya mwaka 90 inasema uchaguzi, anasema hapana, katiba ya mwaka 93 ishafanya marekebisho. Mgogoro miaka mingi. Kwa nini? Kwa sababu ile 93 iliyofanyia marekebisho haikusajiliwa RITA. Walivyoenda RITA kakuta katiba iliyosajiliwa ni ya mwaka 90. Kuwa makini shehe.
Ukifanya mabadiliko ya katiba, amendment za katiba, lazima ukawasilishe yale marekebisho kwenye taasisi iliyokusajili kwamba tumefanya mabadiliko kipengele hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unawapelekea, hii ndio katiba yetu mpya ambayo imepitishwa. Inategemea sasa kama ni society uliitisha AGM, kwa sababu katiba za society zinasema huwezi kubadilisha mpaka AGM. Kama ni NGO lazima umeitisha bodi. Sawa? Katiba ya society haibadilishwi na bodi, inabadilishwa na wanachama kupitia AGM. Manyaraka na marekebisho yaliyofanyika, unaandika barua, unapeleka kwa msajili, anasajili, anagonga muhuri, anabaki na kopi, unachukua kopi yako. Lakini taasisi nyingi zinaendeshwa kwa watu wa kujitolea. Hii ni tatizo mashehe. Mjumbe wa bodi hahitaji kuwa wa kudumu. Usifanye kwenye vikao vya bodi tu. Bodi zinatakiwa kaa angalau mara 4 kwa mwaka. Mtendaji full time. Unasikia shehe? Mtendaji wa taasisi full time. Hatuna hela, tuweke mezani, tujiulize tutapataje hela, lakini inabidi aajiriwe. Huwezi kuwa na mtendaji wa taasisi ana shughuli zake zingine, alafu ile taasisi ni part time. Hii nimeliongea mara nyingi na nitaendelea kuliongea mpaka tubadilike. Umeelewa shehe? Lazima uwe na msaidizi full time ambaye atakuwa anafanya yale mambo ambayo utaletewa wewe. Lakini mwenyekiti wako aina mbili za wenyekiti. Naomba mnisikilize mashehe. Kuna mwenyekiti wazungu wanaita executive chairman na non executive chairman. Mwenyekiti mtendaji na mwenyekiti asiye mtendaji. Ukiwa mwenyekiti mtendaji na ofisi kabisa lazima uwekewe. Unakuwa ni sehemu ya utendaji wa ile taasisi. Ingawa mambo yako mengi wewe umeyashusha kwa katibu, lakini unakuwa ni sehemu ya utendaji. Na kama ni sehemu ya utendaji, maana yake lazima ulipwe mshahara. Kwa hiyo unapotengeneza bajeti ya taasisi, unatakiwa uingize na mishahara ya watendaji. Subiri niwaambie mashehe, mimi nilifanya kazi za kufanya fundraising ya taasisi nyingi za Kiislamu. Wewe unakuja na uzuri, naona sura nyingi, taasisi nyingi nimeshakutana na nyingi. Unakuja na taasisi ya Jumada, unaambia Sheikh Salum, sisi tuna shida ya nini? Tunataka milioni 20. Za nini shehe? Ah, tunataka tutafute ofisi. Hapana, sio njia ya kutafuta hela. Unatakiwa utengeneze mpango mkakati. Nafikiri ndio swala letu tutakaofuata. Alafu mpango mkakati useme, ili kutekeleza mpango mkakati huu kwa mwaka nahitaji milioni 120. Alafu wewe fundraising unaofanya ni ya milioni 120, sio ya kipengele katika 100. Nafahamika? Usichukue kipengele cha bajeti ukakifanyia fundraise. Hapana, unafanya fundraise ya bajeti ya taasisi ya mwaka au ya miaka mitatu. Kwa tukutengenezea, tuna mpango mkakati wa miaka mitatu wa Hayek. Tuna budget ya kila mwaka na tuna budget jumuishi ya miaka mitatu. Usipofanya, maana yake baada ya muda fulani ile taasisi inaweza kuifuta taasisi yako. Unaelewa? Wanaita non compliance. Natoa mfano. Sasa hizi mimi naongelea vitu vingi kwa sababu vipo. Ukitaka mimi siviongee usiniite kwenye shughuli zako. Taasisi ya Kutaiba alikuja mwenyekiti wa muda ofisini kuangalia mkakati wa kuifufua Kutaiba. Kutaiba SACCOS, naifahamu? Swala la kwanza ni kwamba Kutaiba bado imesajiliwa. Tusongee mambo ya hela. Bado una usajili? Naitwa barua, Kutaiba ishafutwa usajili. Kwa nini? Sababu kila mwaka hujapeleka mrejesho. Maana hauipo, hauishi, haujulikani. Bana, mwaka huu tulifanya kadha wa kadha, tulifanya uchaguzi, tulifanya hivi, tulipata mali hii, ripoti ya mwaka inaenda inasajiliwa na unalipia ile Ile chaji yao ambao wanachaji kila mwaka. Sisi tukaandika barua kuwasaidia Kutaiba kuapili ile barua ya msajili kuifuta Kutaiba. Tukaandika barua, wakatujibu wakatuambia barua yenu haina uzito kwa sababu mmeshakaa nyinyi miaka kadhaa tangu mmefutwa, umeelewa? Hamjawahi kuleta ripoti zenu za mwaka, hatujui kama mnaishi. Kwa hiyo msajili ana uwezo wa kukufuta wewe kwa sababu hii moja tu, kwamba wewe upeleki ripoti kila mwaka. Kwa hiyo hata kama wewe taasisi yako ni nzuri, inafanya kazi kubwa, ina fedha, na kuna mtu anataka afanye figisu na taasisi yako, aenda kwenye usajili kule kwa msajili, bana hao Jumada wanapelekaga hawa, basi anakukatia miguu kule juu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo unabidi ufanye kupeleka hizo ripoti za msajili kila mwaka. Sawa mashehe? Changamoto zake, watu hawachangi. Watu hawa namuonaga pale niko group la Tambro, namuona mhusika wa Tambro kila sana anatukumbusha michango wala chama. Mimi nawaambia utasubiri sana kimoyo moyo. Umeelewa? Dunia ya michango haipo mashehe. Dunia ya michango haipo. Taasisi haziendeshi tena na michango, kwa sababu mambo ambayo wanachama walikuwa wakiyapata zamani kupitia vyama, wana uwezo wa kuyapata nje ya vyama. Umeelewa vizuri? Kitu tunaita value creation. Vyama hizi mataasisi imekosa ile. Yaani wewe usije kwangu mimi ukaniambia Sheikh Salum unasema uwe Tampo kwa sababu wewe ni msomi. Niambie kitu gani wewe kinachonifanya mimi nilipie wanachama? Kipi? Value gani una add kwa mwanachama mpaka mimi nilipe ada wanachama? Huna, silipi. Namba moja, wanachama waone value. Namba mbili, mshaweza kusanya hafifu. Namba tatu, hakuna uwazi. Hela zimekusanywa, zijulikani zimetumikaje. Umeelewa? Viwango bado ni vidogo vya wanachama ni vile vile, kwa vinashindwa kutimiza yale mahitaji ya taasisi. Sadaka ambayo ndo bado tunajitahidi hapa. Unajua imefika mpaka muda unaweza kwenda kwenye msikiti, imamu akasema, jamani mashehe tumeweza kusali msitoke, asiyetoka hapa sio Muislamu. Asitoka, akitoka hapa sio Muislamu. Umeelewa? Kila mtu atoe sadaka. Sasa shehe, hiyo sadaka sio zaka shehe. Wacha watu watoe kama anacho. Lakini mimi si wa mali za wakfu. Hili linaonekana kulikuwa kuna tafsiri mbaya kwamba watu walichua msikiti, watu wamechua nyumba. Mimi na msikiti mmoja naujua umepewa nyumba nyingi sana za wakfu, lakini zile nyumba ziko taabani. Namuuliza imamu, mbona nyumba zina hali mbaya? Anasema sasa shehe, wakfu hizi. Hizi wakfu. Umeelewa? Wakfu mashehe wanasema sio tu kwamba inaweza ikabomolewa ikajengwa kwa ubora, si ndio? Inaweza ikahamishwa. Inaweza ikahamishwa. Sio tu kuboreshwa. Kama mtu na kiwanja, mtu alijitolea bezi ya chini, anasema bana, hapa sisi tunataka tujenge kitu mall, lakini nyinyi tunawapa kiwanja Kariakoo, mjenge jengo la wakfu. Umeelewa? Bora umeboresha wakfu, sio kama mikatazo na mashehe wameshajihusisha. Umeelewa? Kwa hiyo kuna shida hiyo, mali nyingi za wakfu ni chakavu. Ikiwa chakavu maana yake ni nini? Kipato kinachopatikana pia ni kidogo, kwa sababu kama jengo lina hali mbaya, kodi yake itakuwa chini. Jengo lenye hali nzuri kodi yake inakuwa juu. Kuna swala ya malipo ya huduma. Hapa kuna shida kubwa sana. Kuingia kwenye shule, ukiingia kwenye huduma za afya za Kiislamu, kuna shida ya kwanza, unakuta ada haijawahi kubadilishwa miaka 5. Ada, school fees. Wakati gharama za kuendesha shule zimeshaongezeka zaidi ya mara 6. Huwezi kupata faida. Kama mtu yote anaendesha shule hapa, mtu yeyote au anasimamia shule. Na hapa siko kwenye shule hapa. Nakupa task moja tu. Kama shule yako ipate faida, Jumatatu kafanya kazi hii. Chukua kipato kinacholipwa na mwanafunzi, unaita income per student. Alafu chukua gharama kwa mwanafunzi, cost per student. Ikiwa negative, hiyo shule hata ujenge majengo hapa mpaka Kariakoo Hutapata faida. Wahisani wa nje nishaongea mara nyingi na huo utegemezi ambao uliopo. Tufanye nini? Tufanye nini? Kwenye fedha, kwanza, kila taasisi lazima iwe na bajeti. Kila taasisi lazima iandae bajeti ya mwaka ambayo itaonyesha matumizi na mapato tarajiwa. Wakati wa kutengeneza bajeti, pale pale utaona kwamba mbona matumizi yanakuwa mengi kuliko mapato, nifanyaje? Kwa sababu kuna fikra fulani hivi kwamba taasisi ambayo sio ya kibiashara siku zote matumizi yanakuwa ni makubwa kuliko mapato. Na mhasibu anaandaa mahesabu, anaripoti mahesabu na ripoti za fedha kwenye bodi. Sawa mashehe? Kama una bodi kwenye kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji au kama una bodi inaripoti kwenye AGM. Kwenye AGM. Kwa sababu gani? Mahesabu, ripoti ya mahesabu inaonyesha utumiaji na usimamizi wa mali. Na anatakiwa apewe hii ripoti ni mwenye nini? Mwenye mali ambayo ni nani kwenye society? Ambayo ndani yake ni kina nani? Wanachama ndio wenye mali. Kwa hiyo mkaguzi wa nje, auditor wa taasisi ya society hateuliwi na bodi wala hateuliwi na kamati ya utendaji, anateuliwa na kikao cha mwaka, kwa sababu si anateuliwa mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo ukienda AGM ya mwaka huu 2026 utaleta ripoti ya fedha iliyokaguliwa ya mwaka 2026, maana inaamkia 2027, unaenda kwenye AGM. Na AGM haitakiwi kupita robo ya kwanza ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo AGM yako ya 2026 haitakiwi kuvuka mwezi Machi 2027. Umenisikia mashehe? Na ukipeleka ile ripoti, wanaipitisha ripoti ya 2026 alafu wanateua mkaguzi wa 2027 ambayo imekaguliwa, annual audited account. Na kuna ripoti ya taasisi ya mwaka, annual report, ambayo ile ya mahesabu inakuwa ni sehemu ya ile annual report. Sawa mashehe? Au umechoka? Niendelee? Mimi dhumuni langu, mimi naamini mabadiliko yanafanywa kwenye taasisi na mifumo. Ukiwa na mifumo dhaifu, ukiwa na taasisi dhaifu, huwezi kubadilisha umma wa Kiislamu. Unataka hivyo, utaki hivyo. Ukiwa na taasisi dhaifu za wakfu, wakfu utaliwa. Ukiwa na taasisi mbovu za zaka, watapewa zaka wasiostahili. Sio? Utasikia tumetoa zaka kwa mayatima. Yatima anapewa zaka mashehe? Labda kama ni fukara, si ndio? Lakini wewe hujaweka mifumo na taasisi madhubuti. Ukiwa na bodi, ukiwa na kamati ya utendaji ya msikiti dhubuti, madhubuti, sahihi, ina watu sahihi, ina miongozo ambayo nimesema, msikiti utaenda ule. Uongo kweli? Utaenda shehe. Leo hii msikiti una maduka 20, lakini kila baada ya sala imamu anaamka anaomba hela kulipa maji. Issue sio Waislamu watoi sadaka, issue ni uongozi. Umeelewa? Huwezi kuwa una mali ukaomba sadaka, omba sadaka mambo mengine. Tunatufanye dawa za vijijini. Hela tulionayo haitoshi kwa sababu inalipa mishahara, inalipa maji, inalipa umeme. Kwenye hichi kipengele bajeti yake ni ya nje, tunaomba Waislamu mchangie. Sio hivyo? Kuwa option ya SACCOS na wasifu lila option nzuri. Umeelewa? Kwa sababu ziko taasisi zingine zinashughulikia maimamu. Basi nyie fanyeni kitu tofauti. Nyie fanyeni hicho sasa, ujenge uchumi wa watu. Kama nilivyosema, mimi bwana, mimi naamini, mimi filosofia yangu ni kwamba watu wajengee kwanza hali ya uchumi. Kwanza watu wajengewe imani, wajengewe uchumi wao.
Washakuwa na uchumi mzuri, wataendesha familia zao vizuri, ataondoka nyumbani na furaha. Uongo kweli? Ameacha chakula nyumbani cha kutosha, mtoto hajarudishwa ada shule, yeye mwenyewe labda ana chombo chake cha moto, anaweza kwenda umra, anaweza kwenda haji. Umeshatengeneza hapa mtendaji mzuri. Sasa wewe shule unafanya kazi labda yeye tukakosa uadilifu, au sio mashehe? Lakini kama haya mambo yote anayo, hana fikra nyingine. Mimi nakumbuka kuna taasisi moja Mwanza pale ilikuwa inahafidhisha vijana. Kijana mmoja kwa mzuri sana anasalisha Ramadhani. Nikauliza bana, hivi nani yuko wapi siku hizi sijamsikia? Wakaniambia sasa hivi ana kibanda cha chipsi. Sheikh. Hafidh. Kwa nini halipwi? Na yeye ana mke, ana watoto, afanyaje sasa?
Ndio kutafuta maisha.
Atafuta maisha yake. Au nasema uongo jamani? Na msikiti huu ambao anasalisha yeye una maduka. Imezunguka msikiti mzima. Lakini unakosa hela kumlipa imamu, mpaka imamu kabidi aache kazi ya uimamu Shamisi, akafungue kibanda cha nini? Cha chips. Tupigie, si umeita wewe mwenyewe mfumo wa Kristo. Kwa sababu gani? Sio umetupigia kwenye mifumo, si ndio? Una mifumo mizuri huwezi. Mbona jai wale wanafanya kazi kubwa sana. Lakini nakwambiaje? Gari utaweka full tank. Kama hautaweka mafuta tena, kuna sehemu gari itazima. Uongo wewe? Wanasema the car will run out of fuel. Itafika muda itakuwa mtihani shekhe. Lazima misingi iwekwe. Jai wale lazima wawekee wakfu. Lazima. So moja, so mbili. Wakfu za kuendesha taasisi. Sio kazi ya kujitolea shekhe. Lazima watu wana vipato vyao. Unajua kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawa watu wake. Wewe leo hii wakitajwa matajiri maswahaba, Abu Huraira yumo? Abu Huraira yumo? Lakini nani anaongoza kwa hadithi? Kwa sababu yeye aliamua mimi sifanyi biashara, mimi nitakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Lakini tajiri na leo akitajwa hapa Abdullah bin Auf, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia tunaenda kwenye vita, naomba farasi 400. Yesu anajua watu wake kashawapangia. Kwa anajua kuna watu wanaleta uchumi, kuna watu watafanya kazi ya dini. Nikitaka kwenda kupigana vita na mpaka nani? Khalid bin Walid, si ndio? Ndio humo unavyojengwa mashehe. Na ndio sasa sisi leo hii hatuna mfumo kama ule Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwenyewe alikuwepo. Hii mifumo sisi iko kwenye taasisi sasa. Kama ni taasisi ya walimu wa madrasa, kama ni maimamu, kama ni wasomi wa Kiislamu, na taasisi nyingine. Kwa hayo ni maeneo 8 ambayo ukiyafuata inshallah itakusaidia. Nishaelezea. Jumada SACCOS lazima ina bodi. Kwa sababu SACCOS lazima ina bodi. Kama hauna, anza kazi ya kutafuta kutengeneza bodi. Namba 2, bodi zipo lakini hazifanyi vikao. Bodi inatakiwa ifanye vikao 4 angalau kwa mwaka. Vikao 4 kwa mwaka. Kila robo mwaka unafanya kikao. Na ndio maana yule mtendaji anatakiwa apeleke ripoti kila robo mwaka. Unakumbuka ripoti nitaja 4? Zile unazipeleka kwenye vikao vya bodi. Namba 3, nimeelezea hapa bodi kuwa sehemu ya utendaji. Kosa. Watendaji baki, bodi baki. Wanachama, AGM, wajumbe wa bodi au kamati ya utendaji, alafu na secretariat, watendaji kila siku. Wote hawa wanatakiwa wawe tofauti tofauti tofauti. Sio mtu mmoja yuko kila sehemu.
Samahani Sheikh, kuna baadhi ya taasisi ina kamati tu, haiwezekani.
Kwa sababu ukiwa wewe una kamati tu na una AGM, kuna kitu kinakosekana. Kwa sababu taasisi ina sehemu tatu, layer tatu. Ya kwanza ni wale wenye mali. Kwenye society wenye mali ni nani?
Wanachama.
Wanachama. Ambao wanakutana wapi?
AGM.
AGM. Mara ngapi?
Mara tatu.
Mara ngapi?
Mara moja kwa mwaka.
Mara moja kwa mwaka. Wanachama ni mara moja kwa mwaka. Hakuna mikutano ya wanachama mara tatu kwa mwaka.
Ndio.
Wanachama hawawezi wakafanya shughuli za kila siku.
Ndio.
Inabidi wateue watu wachache miongoni mwao ili kusimamia zile kazi. Una option mbili. Unaweza kuwa una board au ukawa una kamati ya utendaji, ambao watu wengi naona wanaamua kufanya kamati ya utendaji, ambao wale wa kamati ya utendaji wanapigiwa kura, si ndio hivyo? Anateuliwa mwenyekiti, Anateuliwa katibu mkuu na mweka hazina. Wale sio watendaji.
Kwa sifa zao za kitaaluma, lakini
Taaluma bila taaluma, nafasi zao kimuundo, wao wanafanya kazi kwa niaba ya wanachama, na ndio maana wanachama umewachagua kwamba mkasimamie taasisi yetu. Umeelewa vizuri? Sasa wale kamati ya utendaji ilitakiwa iwe na secretariat ya watu wa kila siku ambao asubuhi anaamka aenda kufungua ofisi, ndio kazi yake hiyo. Ndio nikasema, nikatoa mfano kama katibu mkuu yupo, kama ameteuliwa na kikao cha AGM, mtendaji wake wa kila siku ni katibu mtendaji, ambao katibu mtendaji huyu anakuwa sasa yeye ana watendaji chini yake, ana mhasibu, ana program officer, ana msimamizi wa ofisi, ana messenger. Wale wote hawaripoti kwa katibu mkuu wala hawaripoti kwa mwenyekiti, wanaripoti kwa katibu mtendaji. Kizungu ni CEO, C Chief Executive Officer. Kwa huyu hataki kuchaguliwa, huyu anaajiriwa. Sawa? Na kama bodi ina taasisi na shughuli nyingi, na zile shughuli zinaripotiwa kwenye bodi kila baada ya miezi mitatu, inaweza ikapelekea vikao vya bodi vikawa virefu sana. Ukakuta kuna mtu yote hapa kwenye bodi? Mtu yote hapa mjumbe wa bodi? Hamna mjumbe wa bodi huko mashehe? Alhamdulillah, mwaka juzi tutengeneza wakfu wa fedha taslimu wa Hayatul Ulama, unaitwa Haya Cash Wakf, na tunapoongea hapa kwa hiyo inakuwaje taratibu kwanza kabla tujaenda huko. Kwa hiyo wakfu inaweza mtu akatoa mali, sawa, anaweza akatoa fedha taslimu, na wakfu utolewe katika mazingira ambayo yana ushahidi. Usipokee mali ya wakfu kwa siri, sio hivyo shehe? Usipokee mali ya wakfu kwa siri, ijulikane kwamba aliyepewa wakfu ni nani, sawa eh? Ijulikane na ushahidi uwepo, kwa sababu mambo ya wakfu yanaingia kwenye mambo ya mirathi na nini, italeta migogoro. Na wewe unapewa wakfu ujue unasimamia mali ya wakfu ya mtu fulani. Sigha wanaita, si ndio? Au wengine wanaita nini? Wakfia. Tuna saini na kupatia ile nyaraka moja nakupa wewe, nyaraka moja inaenda Rita, na nyaraka nyingine naipa familia yangu. Nyaraka hizi ili familia yangu sija kaja kadai ile mali ikasema sehemu ya urithi, na mimi nishatoa wakfu. La kwanza. La pili, lazima wakfu isajiliwe. Wakfu inasajiliwa wapi? Rita. Nishaelezea mwanzo utaratibu wa trust na nini. Lazima wakfu iwekewe bodi ya udhamini kama ni katika misingi ya kitaasisi. Ziko wakfu upewa watu binafsi, kwamba mimi unakuja Sheikh Suleiman unanipa wakfu yako niisimamie kama mtu binafsi, unaelewa? Lakini ziko wakfu ambazo zinapewa taasisi. Katika muundo wa wakfu kwa ajili ya maslahi ya kundi fulani ambao wanatakiwa wafaidike na ile mali ya wakfu. Wale wafaidika wa ile wakfu ile, wale maukufu wale wanatakiwa waambiwe ile mali iliyotolewa kwa ajili yao inatumikaje. Wangapi tunafanya? Mimi natoa wakfu kwa ajili ya kulipa mishahara walimu wa madrasa waliopo maeneo ya Mbezi. Wale walimu wa madrasa wa maeneo yale sasa ndio maukufu wale wa ile wakfu yake. Je, wanajua? Hawajui. Ndio nasema sasa. Wanajua? Na kuna sehemu kuna ripoti inawekwa waone ile mali ambayo imetolewa kwa ajili ya wao kufaidika inatumikaje, inasimamiwaje. Hapo mwisho kabisa. Kile kipengele cha nini cha kufanya nimekiacha sababu muda umeniishia. Basi eneo la kwanza, mkakae chini kwanza mfanye tathmini ya taasisi yenu.
Mmetoka wapi? Mko wapi? Miongozo mlionayo, miradi yenu. Umeelewa vizuri? Haya ambayo nimeongea yote haya, mkajifanyia tathmini kwanza. Kwa sababu huwezi kufanya mabadiliko kabla ya tathmini. Hali za kifedha, mambo yote haya. Haya sasa haya, hii tathmini Sheikh Suleiman. Hii tathmini mnaweza mkatafuta mtu wa nje, alafu mkafanya kama semina. Lakini semina hiyo sio ya kufunza kama mimi ninavyofanya. Huyu ambaye mnamwita mtu wa nje, sisi tunamuita facilitator. Ni kuwasukuma wale wahusika wa taasisi waongee. Yeye ndo anafanya tathmini. Kwa hiyo anakuwa na mada tano mfano. Kwa hiyo katika zile mada zake tano, mada ya fedha anakuwa na maswali matano. Kwa hiyo nikija mimi ubaoni hapa naweka yale maswali matano, alafu nyinyi wahusika wa taasisi mnaanza kunijibu. Mnavyonijibu ndio mnavyojifanyia tathmini. Mnaelewa? Sio tathmini ya kuja mtu anaanza kuuliza mna mali ngapi? Hiyo tathmini za kizamani. Tathmini za kileo, wale wanaofanyia tathmini wanajitathmini wenyewe, lakini kunakuwa kuna mtu anawapa mwongozo. Jambo la kwanza, wazungu wanaita strategy session. Hilo ndio la kwanza. Kwa kama kuna mtu yeyote hapa anataraji kuomba mimi kumsaidia taasisi yake, hilo ndio jambo la kwanza linafanyika. Kwa mimi nakuwa nawasukuma nyinyi. Nawasukuma. Wazungu wanaita na waprovoke, yani nataka nyinyi ndio muongee yale ya ndani. Alafu mkishamaliza pale, kila mmoja unawapa siku 2 mpaka 3 akuandikie pia. Sababu kuna wengine anaweza asiongee pale. Sasa niandikieni. Hilo la kwanza. La pili, bodi. Kutengeneza bodi. Ingawa itakuwa sehemu ya tathmini, lakini hapa nimeongelea bodi. Sasa bodi, kutengeneza na kuimarisha bodi ndio. Kama hauna, tengeneze bodi. Kama unayo, imarisho. Imarisho la kwanza tayari tumeshaona hapa. Bodi inatakiwa ikae mara 4 kwa mwaka, sio mara 2. Wala sio mara 1, mara 4 kwa kima cha chini. Ikitokea jambo la ziada inaweza ikakaa zaidi ya mara 4 kwenye kitu tunaita extraordinary meeting. Na extraordinary meeting, mashehe, naomba niwakumbushe. Extraordinary meeting unakuwa na agenda hii. Hamna extraordinary meeting ina agenda 3 4. Extraordinary meeting yake ina agenda moja ambayo imeitisha hiyo extraordinary meeting. Hilo la pili. La tatu, mpango mkakati. Kila taasisi lazima iwe na mpango, strategic plan. Strategic plan. Tuna group sisi la taasisi za Kiislamu, sio kama wote mmo. Mmo. Kama wamo mtaniandikia message tutawaingiza katika ile group.